Karibu tena Mshani Wellness, na kwenye video hii utajifunza ama kufahamu dalili kuu 8 ambazo kama zitakutokea basi ni ishara kwamba tayari umeambukizwa magonjwa ya zinaa ama magonjwa ya ngono, na dalili hizi kama zitakuwa zinakutokea sehemu za siri. Kwa hivyo tuanze somo letu. Dalili ya kwanza ni kuwashwa au maumivu sehemu za siri, ambapo inaweza ikawa ni magonjwa kama vile herpes, inaweza ikawa ni gonorrhea ama chlamydia. Na hii kuwashwa kunaweza kukaambatana na vidonda ama kukatengeneza malengelenge. Ukiona hali kama hiyo sehemu zako za siri, basi ni ishara kwamba tayari una matatizo ama una maradhi ya zinaa, magonjwa ya ngono. Dalili ya pili ni kutokwa na uchafu usio wa kawaida sehemu za siri kwa wanawake na wanaume. Uchafu hasa kwa wanawake, uchafu unaweza ukaja na rangi tofauti tofauti, unaweza ukawa ni wa kijani, wa njano, wa kahawia, na unaweza ukaambatana na harufu kali, lakini vile vile muonekano wake unaweza ukawa ni mwepesi ama ukawa ni mzito kupita kiasi. Lakini kwa wanaume inakuwa ni kama majimaji ambayo yanakuwa hayako na ule muonekano wa kawaida na yanatoka kama mkojo. Sometimes yanaweza yakatoka wakati unakojoa ama wakati wa seksi, wakati unakojoa kipindi cha seksi ama kukojoa kawaida kama mkojo. Lakini sometimes inaweza kawa yanatoka hata wakati haukojoi wala haupo kwenye seksi. Kwa hiyo kama unaona uchafu wa aina yoyote unatoka sehemu za siri, ni ishara kwamba una magonjwa ya zinaa ama magonjwa ya ngono. Dalili ya tatu ni vidonda, malengelenge na vipele. Kuna baadhi ya magonjwa kama vile herpes yanaweza yakakusababishia vipele na malengelenge ambayo yanaambatana na miwasho ya mikali sana. Lakini pia inaweza zikaonekana sehemu za siri peke yake, ama haya malengelenge au hivi vidonda ama vipele vinaweza vikaonekana hadi sehemu nyingine ya mwili kutegemea na aina ya ugonjwa ambao unao. Mfano, syphilis ama kaswende ni miongoni mwa magonjwa hatari sana ya ngono na uwezo wake wa kuathiri mwili hauna mipaka. Syphilis ama kaswende inaweza ikaathiri sehemu yoyote ya mwili wako, kuanzia machoni, sehemu za siri na sehemu nyingine zote zinaweza zikaathiriwa. Kwa mtu ambaye ana tatizo la kaswende ni rahisi sana kupata hii vidonda, malengelenge na vipele mwili mzima na sio tu sehemu za siri. Dalili ya nne ni maumivu wakati wa kukojoa, ambapo kwa sehemu kubwa mara nyingi yanaweza yakawa yamesababishwa na UTI, kwa maana ya maambukizi katika njia ya mkojo ambayo yanaweza yakawa yanasababishwa labda na gonorrhea ama chlamydia, ambayo ndio magonjwa makubwa sana yanayosababisha UTI ama PID kwa wanawake. Na mara nyingi maumivu haya yanakuja katika namna tofauti, yanaweza yakaja kama moto, yakaja kama vile kuchoma, yanaweza ikawa kama ni umewekewa chumvi, kwa namna nyingi sana. Lakini as long as ni maumivu ambayo yanatokea sehemu za asili na hauna sababu nyingine yoyote ya msingi ya kuelezea maumivu hayo, basi ni ishara una tayari umeshaambukizwa ama umepata magonjwa ya ngono ama magonjwa ya zinaa. Dalili ya tano ni kuvimba maeneo mbalimbali ya sehemu za siri ama kuvimba zile tezi katika maeneo ya sehemu za siri na kinena. Na magonjwa kama kaswende lakini pia herpes yanaweza kukusababishia kuvimba maeneo mbalimbali ya sehemu za siri ikiwemo zile tezi au maeneo ya kinena. Kwa hivyo unapoona dalili kama hii ni vizuri kuchukua tahadhari na kwenda kufanya vipimo. Kwa bahati nzuri magonjwa mengi ya zinaa yanaweza yakaonekana kwenye vipimo kwa sababu mengi yanasababishwa na vimelea magonjwa. Inaweza ikawa ni virusi, inaweza ikawa ni bakteria, inaweza ikawa ni fangasi na vimelea wa aina nyingine. Dalili ya sita ni maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Hii mara nyingi inatokea kwa wanawake, lakini pia kwa wanaume inaweza ikatokea. Na kwa wanawake ikitokea inaweza ikawa ni tatizo inaitwa trichomoniasis, inaweza ikawa ni gonorrhea au chlamydia. Ingawa kwa wanawake kama tatizo limesababishwa na chlamydia inaweza ikawa sio rahisi sana kupata dalili hii, na hii ni changamoto Hasa mwanamke anapopata maradhi ya chlamydia huwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ni vimelea ambao huwa hawaoneshi dalili yoyote. Dalili zao wanaonesha wakati tayari wameshakuharibu kwelikweli, kiasi kwamba hauwezi tena kurudi katika ile hali ya kawaida. Kwa hivyo unapopata changamoto yoyote ya maumivu wakati wa tendo la ndoa, aidha unapoguswa mashavu ya uke ama uume unapokuwa ndani, maumivu ya aina yoyote wakati unaanza tendo, katikati ya tendo ama mwisho wa tendo, sio kitu cha kawaida. Ni vizuri kuwahi hospitalini kwa ajili ya kufanya check up. Magonjwa ya ngono ama magonjwa ya zinaa yanatibiwa na kupona kabisa. Dalili ya saba ni kutokwa na damu isiyo ya kawaida. Hasa kwa wanawake. Unaweza ukawa unapata damu katikati ya hedhi, yani umeshapita siku zako za period, unaona kabisa huko zile siku ambazo haustahili kupata period, lakini unakuta unapata damu, na damu inaweza ikaja ina rangi nyeusi, inaweza ikaja na mabonge mabonge, inaweza ikawa kuna maumivu. Lakini pia unaweza ukawa unatoka damu wakati unafanya tendo la ndoa, ile katikati ya tendo la ndoa unaweza ukajikuta damu zinatoka na hauko katika zile siku ambazo ni za hedhi. Unapoona changamoto kama hizi, ni vizuri kuwahi hospitalini kwa ajili ya kufanya check up, kujua changamoto hasa ni nini, kwa sababu kuna maelfu ya magonjwa ya ngono. Na kwa wanaume pia damu hii inaweza ikaonekana kwenye manii ama zile mbegu ama kwenye mkojo. Ikiwa unakojoa mkojo ambao una damu ama unatoa manii ambayo yana damu au rangi ambayo unaona sio ya kawaida, ni vyema pia kuwahi hospitalini na kwa ajili ya kufanya check up. Na dalili ya nane ni kuvimba kwa korodani na maumivu makali. Hii hasa kwa wanaume, mara nyingi inasababishwa na maradhi ya gonorea na chlamydia kwa wanaume. Hii ndio dalili kubwa sana ya matatizo ya chlamydia na gonorea, kuvimba kwa korodani na kunakuwa na maumivu makali sana. Kwa hivyo unapoona dalili kama hizi kwa mwanaume, ni vizuri kuchukua tahadhari kwenda kufanya check up, kujua exactly ni tatizo gani ambalo linakusibu. Ikiwa unapata dalili hizi nane, jumlisha dalili hizi zifuatazo, basi ni ishara kwa zaidi ya 90% kwamba tayari ni mwathirika wa magonjwa ya zinaa ama magonjwa ya ngono. Ikiwa dalili hizo ambazo tumezitaja nane zikaambatana na dalili zifuatazo: homa au maumivu makali ya mwili, kujihisi kuchoka sana, kuvimba kwa ngozi au macho. Kama unapata hizi dalili, jumlisha hizo dalili nane ambazo tumezitaja, kwa asilimia zaidi ya 90 itakuwa tayari umeshakuwa magonjwa ya zinaa ama magonjwa ya ngono. Na tunapozungumzia magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ngono ni mengi. Kuna gonorea, kuna chlamydia, kuna herpes, kuna syphilis, kuna trichomoniasis, tuna human papilloma, tuna HIV na magonjwa mengine mengi sana. Kwa hivyo unapoona dalili hizi ambazo sio za kawaida, wahi hospitalini, fanya vipimo, jua unaumwa nini ili upate tiba sahihi kulingana na kile ambacho unaumwa. Make sure una subscribe kwenye channel yetu, bonyeza kitufe cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification pale tunapokuwa tunaposti masomo mapya. Don't forget kuacha comment kama una swali ama una chochote, acha kwenye comment na tutaifanyia kazi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.